Kumwamini Allah, kuswali, kutoa zaka na kufanya mengi mazuri ambayo yameamrishwa katika vitabu. Na huyu mtume ni nadhira alal kufar, amekuja kuwakemea makafiri, amekuja kuwakemea makafiri wasipoacha ukafiri, wasipoacha ushirikina, wasipoacha kufurun, hawa wataingia katika moto wa Jahannam. Allah tunusuru na adhabu ya Jahannam. Wataingia motoni kwa sababu hakuna kafiri yeyote ambaye amekufa katika ukafiri wake, na huyu atarajie kwenda kumuona Allah au atarajie kupata saada siku ya Kiyama, hayuko. Hivyo mtume amekuja kuwakemea, kaletewa Qur'ani si tu kwamba ili Waislamu waitumie, bali litukhrija nnasa minadh-dhulumat ila nur, iwatoe watu katika kiza iwalete katika nuru. Kiza ni madhambi, kiza ni shiriki, kiza ni matendo mabaya. Chochote kibaya utakachokifanya ambacho Allah kakikataza, upo gizani. Lakini Qur'ani imekuja kukupa nuru, imekuja kukutoa katika kiza hicho ili uje katika nuru. Nuru ni kumwamini Allah, ukweli wa kumwamini, kujizuia na maasi, kufanya ibada bila shuruti. Ikiwa utafanya hayo, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakupa pepo. Maana ameileta hii Qur'ani kwa Mtume Muhammad ili atufundishe sisi. Qur'ani ikiwa na juzuu 30, ikiwa na sura 114, ikiwa na aya 6236, Allah akaigawa Qur'ani katika mafungu matano. Kaziteremsha aya chungu nzima ndani ya Qur'ani zinazoelezea tauhid. Sehemu ya kwanza ni tauhid, upweke wa Allah. Binadamu wanatakiwa wamwabudu Allah peke yake. Zikaja aya za Qur'an, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu shariku fil mulk wa lam yakun lahu waliyyu min adh-dhul wa kabiruhu takbira. Sifa zote kamilifu, sifa zote njema zinamustahiki Allah ambaye hakujifanyia mtoto. Allah hakujifanyia mtoto kwamba fulani yule pale mwanangu, nimezaa na bibi fulani. Hana sifa hizo. Walam yakun lahu shariku fil mulki, kadhalika katika ufalme wake hana mshirika, kwamba nimeitengeneza mbingu, nimeiumba mbingu, yuko aliyenisaidia kazi, kama tunavyosikia katika baadhi.